Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Wazazi pamoja na walezi hapa nchini wametakiwa kuhakikisha wanakuwa karibu na kusimamia maadili ya watoto wao ili kuweza kujenga kizazi chenye tija hapa nchini. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Taifa Bwana Fadhili Maganya, ambapo amesema hivi sasa limetokea wimbi la mmomonyoko wa maadili miongoni mwa vijana.
Haya mtaamka. Kumetokea wingu la hatari ambalo sisi wazazi, vijana wetu, kizazi hiki kinaingiliwa na mdudu na shetani mbaya kwelikweli. Tunapata makuzi mabaya ambayo kwayo yamesababishwa na pengine na teknolojia. Leo tu hapa Kiongoi Iramba, lakini mtu anaangalia vitu vilivyoko Marekani sasa hivi hapa na anaviiga. Si vya maadili yetu, si vya utamaduni wetu, si vya mila zetu sisi watu wa Singida, Wanyaturu, Wanyiramba na Wanyisanzu, sio. Nitoe wito kwamba haya yanayoendelea huko Singida na Tanzania yasiwe sehemu yake.
Awali akizungumza, katibu wa CCM mkoa wa Singida Bi Luci Boniface Shee amemuomba mwenyekiti wa wazazi taifa kupeleka ombi la kurudisha ziara za kustukiza zitakazochochea uwajibikaji kwa watendaji wa ngazi mbalimbali.
Mwingine watatupeleka kwenye vituo ambavyo vimefanikiwa, lakini kule kwenye changamoto hatutokwenda. Ukija kwa kushtukiza utaona uhalisia. Kwa hiyo niombe zile ziara za viongozi za kushtukiza zikarudishwe tena ili uwajibikaji uendelee. Lakini kipekee mkoa wetu wa Singida tuna mkuu wa mkoa ambaye yeye ameanza ziara za kusikiliza kero za wananchi na ameelekeza wadisi wetu nao wanaendelea na moyo ule ule, wanasikiliza kero za wananchi, wanazitafutia ufumbuzi. Kwa hiyo katika eneo hili nalo, kwa sababu chama kinasimamia ilani, ilani inatekelezwa na serikali yetu. Wanapoletwa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, sisi wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wananchi kwa ujumla tunatakiwa tuwape ushirikiano na tuwapende, kwa sababu sisi wenye duka, wao wauza duka, si ndio jamani?
Katika ziara yake, katibu wa wazazi taifa amefanya ukaguzi wa miradi mbalimbali ikiwemo shule ya Kindiko ambapo wanufaika wa shule hiyo wakatoa hisia zao.
Asante, naitwa Jamhuri Obedi Kidumu, mimi ni afisa elimu ya awali na msingi wilaya Mkalama. Kwanza tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya rais wetu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa ajili ya kuleta fedha kiasi cha shilingi milioni 993 na laki 4 kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu katika shule hii mpya ya Kindiko Ishenga ambayo ni shule mama. Faida kubwa ambayo tunaweza kuipata katika shule hii ni kuondoa msongamano wa wanafunzi walioko katika shule ya msingi Ishenga, watakaohamia katika kitongoji hiki na kufanya kijiji cha Ishenga kuwa na shule mbili. Bado changamoto ni nyingi, lakini shule hii ikishakamilika tutakuwa na faida nyingine ya watoto wa elimu ya awali watafurahia miundombinu mipya na mizuri ikishakamilika ili waweze kusoma kwa kufurahia matunda ya shule hii.
Mimi kwa jina naitwa Masime. Nashukuru kujengewa shule, maana shule mama ilikuwa na watoto karibu 2000. Sasa tumetenganishwa, tumejengewa shule mpya, tunafurahia.
Jina naitwa Jumanne Mpondo, ni mwenyekiti wa kamati ya shule ya msingi. Shida tuliyokuwa tunapata umbali wa watoto, walikuwa wanatoka mbali zaidi katika mikondo kama miwili hivi. Shida ingine, msongamano wa watoto ilikuwa 200 na kwenye darasa mwalimu anafika anashindwa kupita hata katikati ya watoto ili awafundishe watoto.
Kwa jina naitwa Eliudi Ntogwa Shalua. Kutuletea fedha nyingi hivi. Changamoto tulizokuwa naye Katika shule yetu mama ya shule ya msingi Ishenga ina wanafunzi 1335. Sasa mwalimu katika changamoto za ufundishaji wanapata changamoto, ndio maana tukafurahia kuongeza shule ya msingi ya pili. Kwenye huu mradi tumejenga madarasa 14 kuanzia darasa la awali mpaka darasa la saba.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.